Ni matumaini yetu hamjambo na tunawakaribisha katika taarifa yetu ya habari usiku huu kutoka hapa Azam 2. Mimi ni Charles Hillary.
Mimi ni Rose Mrutu.
Karibuni.
Walipata baada ya kuwa mamlaka ya viwanja vya ndege imeshatangazwa na inafanya kazi.
Hati miliki za ardhi uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere zazua utata.
Rais Donald Trump azua mtafaruku kwa kuitambua Jerusalem kuwa ni mji mkuu wa Israel.
Aliyewahi kuwa mkuu wa mkoa wa Manyara Joel Bendera afariki dunia leo Muhimbili.
Na kesi ya baba aliyetuhumiwa kumbaka na kumpa ujauzito bintiye ya unguruma mkoani Tabora.
Na mamlaka ya viwanja vya ndege Tanzania TAA imetakiwa kufuta hati miliki za ardhi za kampuni mbili za wawekezaji wa Tanzania na Puma walio ndani ya uwanja wa ndege wa kimataifa Mwalimu Julius Nyerere. Agizo hilo limetolewa leo na naibu waziri wa uchukuzi na mawasiliano Mhandisi Atashasta Nditiye akiwa kwenye ziara katika uwanja wa Julius Nyerere, ambapo ameonyesha kushangazwa na makampuni hayo kuwa na hati miliki ya ardhi ndani ya uwanja huo wa ndege ambao tangu miaka ya 60 unajulikana ni mali ya serikali. Mwandishi wetu Temaluge Kasuga ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ni ziara ya naibu waziri wa uchukuzi na mawasiliano Injinia Atashasta Nditiye akitembelea maeneo mbalimbali ya wawekezaji walio ndani ya viwanja vya ndege na kuhoji uhalali wa hati miliki ya maeneo husika wanayofanyia kazi.
Kuna haja ya kutoa vitu vyenu nyinyi. Tunachotaka ni ardhi. Tukishachukua ardhi yetu kama serikali.
Kuna taratibu tulifuata na sheria.
Of course.
Serikali inaweza kuchukua ardhi yoyote, lakini kuna taratibu zake.
Wala mimi siwezi kwenda kinyume na taratibu. Tutaenda kwa taratibu, lakini tunataka at least psychologically muanze kufikiria kwamba kuna uwezekano serikali sasa ikachukua ardhi yake, afu nyinyi mkawa wapangaji wa TAA wazuri, na kwa sababu lazima tuwape kipaumbele, nyinyi mnafanya kazi kubwa sana kwa nchi yetu, tunajua, wala hatuna doubt, alafu hatuna ugomvi na ninyi, lakini haitakuwa ninyi peke yenu, wapo wengi tu ambao wamechukua na kumiliki ardhi ndani ya hati. Kwa hiyo walipataje wanajua wenyewe na wanatumiaje wanajua wenyewe, lakini cha muhimu ni kwamba walipata baada ya kuwa mamlaka ya viwanja vya ndege imeshatangazwa na inafanya kazi.
Kutokana na utata wa taarifa hizo, naibu waziri Mhandisi Nditiye akatoa maagizo kwa uongozi wa mamlaka ya viwanja vya ndege Tanzania.
Hebu inukeni mezani, nendeni Wizara ya Ardhi, kuna watendaji wako makini. Mheshimiwa Lukuvi na msaidizi wake, ukiwapelekea swala hili linalohusu nchi yetu, linalohusu serikali, hawawezi kulala wakaliacha hivi hivi. Hatuwezi kuwa na uwanja wa ndege una hati, halafu ndani ya hiyo hati tena kuna watu wengine wana hati. Mpelekeni mapendekezo na muyafuatilie, muhakikishe kwamba hizo hati zinafutwa, eneo liendelee kubaki kama mali ya TAA.
Lakini pia likazuka suala la kampuni ya mafuta ya Puma kuingiza mafuta katika kiwanja cha ndege bila kuwepo kwa muhusika yoyote kutoka mamlaka ya viwanja vya ndege.
Mimi nilipoingia hapa Septemba mwishoni nikaagiza kwamba lazima watu wetu waanzie getini hata mpaka hapa wakati wa kushusha. Wanapo verify hawa na sisi mtu wetu anakuwepo na zijazwe taarifa. Ndio maana nikauliza hilo swali kuuliza, lakini katika utekelezaji walituambia kwamba swala hapa ni kwamba watu wa Puma hayakuwa makubaliano yetu wakati tunaingia mkataba. Sisi ilikuwa ni kukaa ofisini na kusubiri taarifa.
La kwanza kabisa ambalo limenikera na ambalo natakiwa mlifanyie kazi ni swala la hawa Puma Energy kwenda kuchukua mafuta huko wanakochukua kutoka bandarini, wakiwa wao wenyewe wanakuja nayo mpaka wanafika nayo hapa TAA. Viongozi mpo, wanajaza kwenye ndege, hakuna monitoring yoyote. Na hao ni wabia wa serikali, lakini management kubwa sana wanaifanya wao. Hapo hatuko salama kiasi hicho. Na kuagiza Uhakikishe unaweka mtu masaa 24 kuhakikisha kwamba mafuta yanayoingia yanatumikaje, lazima TAA myajue na muweze kupata haki yenu ipasavyo.
Pamoja na hayo, naibu waziri Mhandisi Nditiye akawataka wananchi waliovamia kujenga makazi yao hadi kwenye kuta za uwanja wa ndege kuondoka mara moja.
Kuna familia 59 ambazo zilikubali kulipwa maeneo ya Kipunguni, zilikubali kulipwa kwa ajili ya kuweka mipaka stahiki ya uwanja wetu. Ninaomba ndani ya siku 30 wawe wamekwisha ondoka eneo hilo kupisha uwekaji wa mipaka. Viwanja vingine vyote natoa maagizo, viwanja vingine vyote vya ndege, kama hamna hela ya kuweka ukuta, wekeni vile vigingi kama vya TANROADS, wekeni mipaka, wananchi waone. Wananchi wa Tanzania wakishaona mipaka huwa hawavamii.
Naibu Waziri wa Uchukuzi na Mawasiliano Injinia Atashasta Nditiye ameahidi serikali ya awamu ya tano haiko tayari kuona kulegalega kwa watumishi wa sekta mbalimbali nchini. Hivyo amesema maagizo aliyotoa atarudi tena kuona kama utekelezaji wake umefanyika kikamilifu. Kutoka Dar es Salaam, Temaruge Kasuga, Azam News.
Wakati huo huo, waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa amesema miradi ya ujenzi wa barabara za juu katika eneo la Ubungo pamoja na upanuzi wa barabara ya Morogoro unaendelea itasaidia kwa kiasi kikubwa kupunguza foleni wakati wa kuingia na kutoka jijini Dar es Salaam. Profesa Mbarawa amesema hayo jijini Dar es Salaam wakati wa ziara yake maeneo mbalimbali yanayoandaliwa kwa ajili ya upanuzi wa barabara hiyo ya Morogoro, akisisitiza kukamilika kwake kutachochea kukua kwa uchumi wa nchi. Upendo Michael amekuwa kwenye ziara hiyo.
Ni ziara ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa, ambapo leo amepita katika maeneo mbalimbali ambayo yanabomolewa ili kwenda kupisha upanuzi wa barabara ya Morogoro, barabara ambazo zinategemewa kujengwa barabara sita ili kwenda kutatua changamoto ya foleni inayoikabili jiji la Dar es Salaam na maeneo mengine kwa muda mrefu.
Kama mnavyofahamu, kwenye barabara hii hasa jioni kunakuwa na changamoto kubwa sana magari. Kutoka hapa tulipo mpaka ukifika Ubungo, baadhi ya siku unaweza kutumia saa 1 mpaka saa 1:30. Sasa kuhakikisha kwamba tunaondoa changamoto hizi za usumbufu wa msongamano katika jiji Dar es Salaam, tumeamua barabara hii sasa tuijenge kwa kiwango cha lami, ambayo yenyewe itakuwa na njia sita kama nilivyosema, njia mbili huku, njia mbili katikati na njia mbili upande ule kule. Na kama mnavyoelewa, magari mengi yanayotoka bandarini kwenda nchi za jirani yanapitia barabara hii. Yote haya tunafanya kuhakikisha kwamba barabara yetu inafanya, bandari yetu inafanya kazi kwa usanifu, kwa ufanisi zaidi na uchumi wa nchi yetu unakuwa ipasavyo.
Waziri Mbarawa akatumia nafasi hiyo kuzungumza na wakazi wa Kimara ambao baadhi yao wameathiriwa na upanuzi wa barabara ya Morogoro.
Serikali yetu imepiga hatua kwa sababu changamoto lazima zije, watu wengine madhara yametukuta, lakini bado tunafurahi changamoto tulizozipata na bado tunapambana kupata maendeleo na kupata uharaka zaidi wa mahitaji yetu.
Tunapunguza msongamano wa magari sawa, lakini hasa zile sehemu ambazo zimevunjwa zote kuna msongamano wa watu wamejazana, hatuna hata mwelekeo, hatuna dalili zozote, tunafanya biashara kivikundi, vyoo hamna hata dalili yoyote. Sasa tungeomba kipindi hiki cha ujenzi wa barabara, hebu tutafutiwe sehemu ambazo angalau kidogo tujistiri kwa muda, iwe ni kwenye vyoo, iwe ni kwenye biashara zetu ndogo ndogo.
Wakati wote wa ujenzi wa barabara hii tutashirikiana na wananchi mbalimbali walioko kwenye maeneo haya ili kuhakikisha barabara hii tunaijenga vizuri na tunaijenga kwa ufanisi na haraka iwezekanavyo.
Katika ziara hiyo, Waziri Mbarawa ameambatana na mkurugenzi mtendaji wa Wakala wa Barabara Tanzania TANROADS, Mhandisi Patrick Mfugale, ambaye ameweka bayana mpango wa kuanza kwa upanuzi wa barabara hiyo.
Barabara hii tunataka kujenga kuanzia mwezi huu mwishoni, tunataka kuanza kuijenga. Na tunataka kuanza kujenga kama alisema Mheshimiwa Waziri, ni design build. Una design mwenyewe mkandarasi, unajenga mwenyewe, sisi tunakuangalia. Lakini kabla hatujaanza huo mradi, ndio maana tuna timu yetu ya wahandisi wako kule wanafanya design preliminary ili tujue huyu mtu atakayokuja kufanya design build, sisi tumwambie tunataka barabara yetu iwe namna hii. Baada ya yeye ndio atakuja kutuambia hii barabara yenu nitajenga namna hii kufuata vigezo mlivyonipa.
Mbali na makazi ya wananchi, pia majengo ya serikali ambayo yapo kwenye hifadhi ya barabara ya Morogoro nayo yamebomolewa ili kupisha upanuzi huo, lakini pia ikiwa ni utekelezaji wa agizo la Rais Dr. John Pombe Magufuli. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Aliyewahi kuwa mkuu wa mkoa wa Manyara Joel Bendera amefariki dunia leo katika hospitali ya taifa ya Muhimbili jijini Dar es Salaam. Taarifa hiyo ya kifo cha Bendera imethibitishwa na msemaji wa hospitali ya taifa ya Muhimbili Aminieli Eligaesha ambaye nilizungumza naye kwa simu.
Tumempokea marehemu Joel Bendera katika hospitali ya taifa Muhimbili za majira ya saa 6:03 mchana huu wa leo, na tumempokea katika idara yetu ya magonjwa ya dharura, ameletwa na ambulance kutoka hospitali ya Bagamoyo. Kwa hiyo toka tulipompokea, kwa kweli madaktari wetu wa idara ya magonjwa ya dharura wamejitahidi kumhudumia kadiri ya uwezo wao, na kama unavyojua tuna madaktari wazuri wabingwa na wauguzi waliobobea katika masuala ya dharura. Kwa hiyo toka saa 6:03 alivyoingia pale katika idara yetu, wamejitahidi kumpa kila wanachoweza kwa upande wa matibabu na uwezo, kwa kutumia uwezo wao na ujuzi waliokuwa nao, lakini bahati mbaya ilipofika majira saa 10:24 jioni ya leo akawa amefariki dunia, na daktari akawa amethibitisha kifo chake na huo.
Pia nilizungumza na mkuu wa mkoa wa Manyara Alexander Mnyeti, ambapo ndio kituo hicho kilikuwa cha mwisho kikazi kwa Joel Bendera.
Taarifa kwa kweli zimestua kidogo, kwa sababu mzee huyu kama mnavyofahamu, mwezi mmoja kama na wiki moja hivi ndo amenikabidhi ofisi. Na baada ya yeye kuondoka hapa alirudi nyumbani kwake Korogwe ambako ndiko amejenga. Sasa kwa bahati mbaya, wakati natoka ofisini jioni hii nikapata hizi taarifa za msiba, lakini wananchi kama wananchi wa hapa, kwa maana ya hapa makao makuu ya mkoa, kwa kweli wamestuka. Hata sasa hivi tunavyoongea wamejaa sehemu. Basi ni masikitiko makubwa. Mzee huyu aliishi na watu vizuri, alikuwa ni ledi ya mkuu wa mkoa, alikuwa mwalimu, alikuwa anaelekeza watu, anafundisha watu, mvumilivu, mchapakazi, mcheshi. Mzee huyu amesikitisha watu kwa kweli.
Rais Dr. John Magufuli ameomboleza kifo cha Joel Bendera akisema alikuwa kiongozi shupavu, mahiri na mchapakazi. Alipenda kufanya kazi kwa ushirikiano na daima alitamani kupata mafanikio makubwa katika majukumu aliyokuwa nayo. Joel Bendera aliwahi pia kuwa mkuu wa mkoa wa Morogoro na naibu waziri wa habari, utamaduni na michezo. Vile vile aliwahi kuwa kocha wa timu ya kandanda ya Tanzania Taifa Stars.
Rais Donald Trump wa Marekani amekaririwa kutambua Jerusalem kuwa mji mkuu wa Israel badala ya mji mkuu wa sasa Tel Aviv. Hatua hiyo ya Marekani kutambua mji wa Jerusalemu ambao umekuwa msingi wa imani za dini ya Kiyahudi, Kikristo na Kiislamu kuwa mji mtakatifu kumezua mtafaruku kutoka nchi mbalimbali za Kiarabu ambazo zinaamini waumini wao hawatapata nafasi ya kutimiza ibada zao katika mji huo na kuharibu maeneo matakatifu. Rema Salim anatuarifu zaidi.
Wapalestina katika ukanda wa Gaza na Lebanon wamepokea mpango huo wa Rais Donald Trump wa Marekani kwa maandamano dhidi ya mpango wake wa kuutambua Yerusalem kama mji mkuu wa Israel, wakisema mpango huo utachochea ghasia duniani. Katika mji wa Gaza, kiongozi wa Hamas Ismail Radwan ameuita mpango huo kutokuwa na haki na kutaka mabalozi wa Marekani katika nchi za Kiarabu na Kiislamu kufukuzwa endapo mpango huo utatekelezwa.
نحن نحذر الإدارة الأمريكية من غبة هذا القرار.
Tunauonya utawala wa Wamarekani juu ya matokeo ya uamuzi huu usio wa haki na uchokozi huu dhidi ya Wapalestina, taifa la Kiarabu, na dhidi ya alama zake za kidini, na kuitisha hasira kuu ndani na nje ya taifa la Kiarabu na Kiislamu. Na mabalozi wa Marekani lazima wafukuzwe kutoka ardhi ya Kiarabu na Kiislamu kama uamuzi huu utachukuliwa.
العربية والإسلامية إذا ما اتخذ هذا القرار.
Waandamanaji wa rika zote pia walikusanyika ndani ya kambi ya wakimbizi ya Bul El Barajain mjini Beirut.
Mwakilishi wa Hamas huko Lebanon, Ali Baraka, aliwaambia waandishi wa habari baada ya kukutana na waziri mkuu wa Lebanon, Saad Hariri, kuwa mpango huo ulikuwa ni uchokozi si tu kwa Wapalestina bali pia kwa mataifa yote ya Kiarabu na Kiislamu.
ونحن نعتبر القرار الأمريكي عدوان ليس فقط على الشعب الفلسطيني إنما على كل الأمة العربية والإسلامية، وهو عدوان على مقدسات
Tunachukulia azimio la Marekani la kuhamisha ubalozi wa Marekani kutoka Tel Aviv kwenda Jerusalem na kuutambua Jerusalem kuwa mji mkuu wa Israel kuwa ni kitendo cha uchokozi si tu kwa Wapalestina bali pia kwa mataifa yote ya Kiarabu na Kiislamu.
المسلمين والمسيحيين.
Pia ni uchokozi kwa maeneo ya matakatifu ya Waislamu na Wakristo, na pia ni kielelezo cha upendeleo wa Marekani kwa Israel, na mpango huo utaliweka eneo la Mashariki ya Kati katika mgogoro mpya.
وهذا القرار الأمريكي يعبر عن انحياز الولايات المتحدة الأمريكية للكيان الصهيوني، وسيدخل المنطقة في مرحلة جديدة من الصراع لا يعلم مداها إلا الله سبحانه وتعالى.
Ni Mungu pekee anayejua lini mgogoro huo utamalizika.
Hali ya kupinga mpango huo imezidi kushika kasi katika maeneo mengine ya nchi za Kiarabu pamoja na Kiislamu ikiwemo Iraq.
وأي عربي شريف يرفض نقل السفارة الأمريكية وتحويل القدس إلى عاصمة لليهود، هذا مرفوض رفض أخي من كل عربي ومسلم
Mtu yeyote wa Kiarabu anayeheshimika atapinga kuhamishwa ubalozi wa Marekani katika mji wa Jerusalem na hawezi kukubali kuwa mji mkuu wa Wayahudi. Hii haikubaliki na inakataliwa na Waarabu wote na Waislamu na nchi zao.
كل الدول العربية والمسلمة. ولكن اليوم نطالب الجامعة العربية بأسرع وقت ممكن عقد جلسة طارئة للوقوف مع الشعب الفلسطيني ومع القدس الشريف.
Leo tunautaka Umoja wa Nchi za Kiarabu kuitisha mkutano wa dharura ili kuungana na wananchi wa Palestina na mji mtakatifu wa Jerusalem.
Naye msemaji wa rais wa Uturuki Erdogan Tayyip Ibari Kalini amesema Uturuki inajisikia kuwajibika kwa Yerusalemu, mji ambao umehudumu kwa miaka 400. Amesema watu kutoka jamii mbalimbali za Kiislamu wanaungana na Wapalestina katika suala la hadhi ya mji wa Yerusalem na Wapalestina. Rais wa Marekani Donald Trump anatarajiwa kutangaza mpango huo wa kutambua mji huo kuwa makao makuu ya Israel, mpango ambao umeshutumiwa vikali na Wapalestina na ulimwengu wa nchi za Kiarabu. Maafisa wa Marekani wamesema Trump pia ataiagiza Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani kuanza mchakato wa kuhamisha ofisi zake za ubalozi kutoka Tel Aviv kwenda mji mtakatifu. Yerusalem ni mji mtakatifu kwa Wakristo, Wayahudi na Waislamu na ni eneo lenye mzozo katika mazungumzo ya amani kati ya Israel na Wapalestina. Trump alizuru ukuta wa magharibi mwa Yerusalem tarehe 22 Mei 2017.
Kuliangazia hilo, nilizungumza kwa Skype na mchambuzi wa siasa za kimataifa Sheikh Mohamed Issa, na kwanza nilitaka kufahamu uamuzi huo wa Marekani una athari gani kwa uhusiano wa kidiplomasia na mataifa ya Kiarabu.
Nadhani ni kwamba kitakachofuatia ni kuvurugika kwa mahusiano baina ya mataifa ya Mashariki ya Kati na Magharibi, ingawa kutokana na uhusiano wenyewe ulivyo umegandamana na uchumi wa mataifa hayo ya Mashariki ya Kati, inawezekana athari zake zikawa sio kubwa sana.
Tunavyotambua ni kwamba mji wa Jerusalem ni mji mtakatifu kwa Waislamu, Wakristo na Wayahudi. Sasa ukishakuwa mji mkuu wa taifa la Israel, nini nafasi ya dini hizi nyingine?
Azimio namba 181 ilitamka wazi kwamba Yerusalem itabaki chini ya uangalizi wa kimataifa na imebaki hivyo kwa takriban nusu ya karne. Kwa hivyo katika hali hili ambalo limechukuliwa sasa hivi, ni wazi kabisa kwamba itavuruga kwa kiasi kikubwa sana yale matumaini ambayo yalikuwepo ya kufikia mapatano baina ya Israeli na Wapalestina. Na kwa kweli ni Donald Trump anachokifanya ni kutekeleza tu yale maazimio yaliyowekwa kwenye lile tangazo la Balfour au Balfour Declaration ya mwaka 1917. Kwa hivyo kwa maana nyingine ni Marekani au Donald Trump anachukua dhima ya kuibeba Israeli kutekeleza azima yake ya nusu karne ya kufanya Jerusalem ndio makao makuu ya taifa la Israeli.
Sheikh Mohamed Issa, mvutano juu ya mji wa Jerusalem bado haujapatiwa ufumbuzi. Kwa mtazamo wako, unadhani kwa nini Marekani au Donald Trump amechukua uamuzi huu?
Hii ilikuwa ni ahadi ya uchaguzi ya Donald Trump alipozungumza na wale wanaitwa the Evangelicals au viongozi wa kidini wa Marekani, na alipozungumza na Jewish Lobby au ile jukwaa la Wayahudi kule Marekani wakati anagombea urais, alitamka wazi kwamba yeye atakapopata nafasi ya kuwa rais, basi atakachokifanya ni kutekeleza Jerusalem iwe ni makao makuu ya taifa la Israeli. Kwa hiyo ni mtu ambaye yupo kwenye kutekeleza ahadi yake ya uchaguzi, na kwa namna hiyo haangalii tena hata madhara yatakayotokea. Pengine anaona asipotekeleza ahadi hii, Anaweza akajikuta anakosa urais katika muhula mwingine.
Wayahudi wenyewe Jerusalem ikiwa ndio utakuwa mji mkuu wa Israel badala ya Tel Aviv, utakuwa na manufaa gani au nini umuhimu wake kwa Waisraeli wenyewe Jerusalem kuwa mji mkuu?
Hapa ni suala tu la ile wenyewe wanasema national fame au ile hadhi ya taifa la Israeli. Wayahudi wanaona kwamba pasina Jerusalem kuwa tena makao makuu ya dola yao kama wanavyodai ilikuwa ndio makao makuu ya dola ya Mfalme Sulemani, pia dola ya Mfalme Daudi, na wanataka kurejesha mpaka kujenga lile hekalu ambalo inaitwa King Solomon Temple, na hasa katika mahala ambako leo ndiko uliko msikiti mtakatifu wa Uislamu Baitul Maqdis. Kwa hivyo ni suala la heshima, hadhi ya taifa la Israeli kwamba wataona kwamba sasa wamefikia angalau ile tamanio lao la kuwa wana utambulisho wao kama taifa lile la zamani la Israeli ambako Jerusalem ilikuwa ndio makao makuu ya wafalme wote wa Israeli.
Uamuzi huu wa Trump unamjenga au unambomoa kisiasa?
Kisiasa unambomoa Charles. Kisiasa Donald Trump anaweza akawa amechukua kama nilivyosema mwanzoni kamari ambayo mtu anapocheza kamari hajui kama atapata au atakosa, lakini kwa upepo unavyovuma sasa hivi pengine Donald Trump amechukua uamuzi huu kwa kuangalia kwamba mataifa ya Kiarabu, mataifa ya Kiislamu yamegawanyika, yako kwenye migogoro, ukianzia Libya, ukienda Syria, ukienda Yemen, ni migogoro mitupu. Kwa hiyo anaona kama vile hawa hawawezi wakaungana pamoja na kukabiliana na hiki alichokifanya, lakini anafanya kosa mno inapokuja masuala yanayogusa Jerusalem, unagusa imani ya dini kama ulivyosema Wayahudi wa Kristo, na kwa Waislamu hapo tayari umewatonyesha kidonda cha nusu karne kwamba mpaka hivi tunavyozungumza Jerusalemu iko mikononi mwa Wayahudi. Kwa hiyo anacheza mchezo ambao ni hatari, atakuwa moja kwa moja amejiitoa Marekani kwenye kuwa msuluhishi wa mgogoro wa Palestina au mgogoro wa Mashariki ya Kati, lakini pia atakuwa anaharibu uhusiano wake na washirika wake wa Mashariki ya Kati.
Ni mchambuzi wa siasa za kimataifa Sheikh Mohamed Isa. Na bado naendelea kuwa nasi katika taarifa yetu ya habari. Mimi ni Rose Mruto, mwenzangu ni Charles Hillary. Waziri wa mifugo na uvuvi avunja mkataba wa mwekezaji wa kampuni ya AgriVision Global. Na mzazi aburuzwa mahakamani Tabora kwa tuhuma za kumbaka na kumpa ujauzito bintiye.
Naam, hii ni Azam News tukiwaalika kwa mara nyingine tena. Uko nami Charles na mwenzangu Rose. Wakati jeshi la polisi likisema linaendelea na uchunguzi wa kutoweka ghafla kwa Azory Gwanda, mwandishi wa habari wa kujitegemea wa gazeti la Mwananchi, mkewe Bi Anna Pinoni ameomba kusaidiwa ili mumewe apatikane akiwa salama. Mwanahabari wetu Mariam Songoro wa mkoani Pwani amekutana na Bi Anna Pinoni.
Azam TV ilipiga hodi hadi nyumbani kwa Azory Gwanda na kufanya mahojiano na mkewe. Hapa anaelezea jinsi ilivyokuwa.
Ilikuwa siku ya Jumanne, nilikuwa nimeenda shambani kwa tarehe 21 muda kama wa saa 4. Nilipokuwa pale shambani nikaona gari linakuja la cruiser nyeupe. Likafika maeneo yale ya shambani pale likawa limesimama. Lilivyosimama mume wangu akaniita. Alivyokuwa ananiita mimi nikawa sijasikia vizuri. Aliyekuwa amekaa mbele pale kwa dereva akaniita, "Mama Godi, Mama Godi unaitwa." Baadaye mume wangu akawa amefungua kioo cha gari. Nilipofika pale kwenye gari akawa ameniambia, "Ufunguo umeweka wapi?" Nikawa nimemwambia ufunguo nimeweka kwenye maua pale nyumbani. Baadaye akaniambia, "Mama Godi, nimepata safari ya dharura, ninaondoka, tarudi jioni. Nisiporudi jioni tarudi kesho." Mimi nikaitika haya. Sikuweza kumwambia kitu chochote pale kwa sababu kulikuwepo na watu wengi. Sijamuuliza kwamba labda unaenda labda safari ya wapi. Sikumuuliza labda kwamba labda nyumbani labda umeacha labda pesa ya matumizi, hapana. Mimi nikajua labda mume wangu ameenda kikazi kama kawaida yake. Yeye ni mwandishi wa habari. Kwa hiyo mara nyingi napenda kumuona hivyo.
Uondokaji wake aliokuwa, yani jinsi alivyokuwa kwenye lile gari ndivyo ambavyo huwa anapenda kumuona katika kazi zake za uandishi wa habari.
Sambamba na hayo, Azam TV bado ilitaka kujua hatua gani aliyofanya, anaelezea kwa uchungu.
Kituo cha polisi siku hiyo ambayo ilikuwa Jumanne, ikapita Jumanne hiyo, ikapita Jumatano, siku ya Alhamisi ndo nilikwenda kituoni kwenda kuripoti. Nimefika pale wakanipokea, nikawa nimejielezea. Nilivyojielezea pale, basi walichokiongea pale kwa kweli, yani waliongea kusema kwamba wanaendelea na upelelezi, na mimi huku na sisi huku kama familia tutaendelea na upelelezi, baadaye watanitaarifu. Lakini nashangaa toka siku hiyo yani mpaka dakika hii ya leo, yani hawajanipa ushirikiano wowote. Kwa sababu gani? Kila tunavyowafuata pale tunawaambia jamani, wanasema kwamba hawaelewi, na mpaka dakika hii yani hawaelewi. Na mimi hapa jamani, hapa nilipo mimi ni mjamzito na mume wangu hayupo, sijui nitafanya nini jamani mimi. Jamani, jamani, mnisaidie jamani, mnisaidie mimi jamani, la kufanya sina jamani, mume wangu simuoni.
Kwa upande wake, kamanda wa polisi kanda maalum amekiri kupata taarifa hiyo na bado wapo kwenye uchunguzi.
Tulichokifanya ni kwamba tumefungua taarifa katika kituo chetu cha Kibiti cha polisi kwamba mwandishi huyo Azory ametoweka au whereabouts yake haifahamiki. Baada ya hapo tumefungua jalada la uchunguzi ili kuweza kufuatilia na kuona je, kuna jambo lolote baya ambalo limemsibu. Kwa kama hatujaweza kulipata hilo jambo lolote au taarifa yoyote ile mbaya ambayo imemsibu, maelezo ni hayo. Mama, asante sana.
Mariam Songoro, Azam TV, Kibiti.
Tukio la kupotea mwandishi huyo wa habari wa kujitegemea wa gazeti la Mwananchi mkoani Pwani, Azory Gwanda, limeibua hisia mbalimbali kutoka kwa wanahabari wanaosema wanahofu huenda matukio ya aina hiyo yakaathiri uhuru wa vyombo vya habari na maendeleo ya taifa. Tumezungumza na baadhi ya wanahabari jijini Mwanza na Dar es Salaam.
Taarifa za kutekwa kwa mwandishi Azory Gwanda ilinishtua na bado inazidi kunipa woga, kwa sababu inaonekana hata mimi pengine siko salama.
Maanake tumeshazoea mambo kama hayo, unasikia katika nchi ambazo zimeendelea kwamba unakuta watu wametekwa, mtu kauliwa, lakini kwa nini ije kwetu? Yaani nilijiuliza maswali mengi.
Tunaungana na waandishi wa habari wote katika kulaani tukio la kushikiliwa kwake na watu wasiojulikana, kwa sababu ni tukio ambalo linakwenda kinyume na misingi ya haki za binadamu. Tunamwomba mkuu wa jeshi la polisi nchini kufuatilia kwa ukaribu tukio la kupotea kwa mwandishi huyo na kuhakikisha anapatikana akiwa hai na salama.
Wakati mwingine sio rahisi kujua kama mtu unaenda kwenye assignment ambayo ni hatarishi, lakini ni vizuri kwa mazingira ambayo sasa hivi tunafanyia kazi tuweze kuwaambia kwanza wakuu wetu wa kazi, kuambia familia yetu, na ikiwezekana, na nafikiri inawezekana, wenzetu ambao ni wakuu wa vyombo vya habari wachukue jitihada zaidi ya kuhakikisha kuna ulinzi zaidi kwa waandishi, sio kwa atembee labda na mlinzi, lakini kuwa na awareness, kufahamu kuwa kuna haya matatizo na utoa taarifu kama kuna habari au story unafuatia ambayo inaweza kukupa matatizo. Kwa kijana wetu Azory, nafikiri yuko kwenye sehemu ambayo tunajua kwa kipindi sasa imekuwa ni kipindi ambacho kina matatizo maeneo ya pwani kule Kibiti ambapo alikuwa anaandikia taarifa zake, na labda hatujashangaa sana, lakini tunastuka bado kuwa kitu kama hicho kimemtokea, na tunaomba Mungu, tunaomba kwanza polisi wafanye kazi zao, wahakikishe huyo kijana yuko salama na asipotee kabisa, lakini vile vile tunaomba Mungu kuwa kweli aweze akamrejesha kwenye nyumbani kwake salama.
Mwandishi wa habari wa kujitegemea wa gazeti la Mwananchi mkoani Pwani, Azory Gwanda, alitoweka tangu Novemba 21 mwaka huu, ambapo mkewe Anna Panoni amesema watu wasiojulikana wapatao wanne wakiwa na gari aina ya Toyota Land Cruiser walimchukua na mpaka sasa hajulikani alipo.
Waziri wa Mifugo na Uvuvi Luhaga Mpina amevunja mkataba wa mwekezaji wa kampuni ya AgriVision Global Limited katika ranchi ya Kagoma baada ya kuridhia mapendekezo yaliyotolewa na uongozi wa NARCO kuiomba serikali kuvunja mikataba hiyo baada ya mwekezaji kudaiwa kukiuka makubaliano. Zaidi yanayo Junior Mwemezi.
Ziara ya Waziri Mpina mkoani hapa katika ukaguzi wa vitalu katika lanchi ya Kagoma iliyopo wilayani Muleba inageuka shubiri kwa baadhi ya watendaji baada ya kukutana maswali ya papo kwa papo.
Sasa kwa nini mambo kama haya hamkuweza kuyaripotia kwamba nyinyi mmeshindwa mapema kabla ya hasara kubwa hii kutokea, na huku mkijua mkataba mnao?
Mkataba tulikuwa nao, lakini kulikuwa na pingamizi.
Sasa nyinyi si mnajua kwamba kuna mkataba unaowataka kujenga kiwanda hapa? Kulikuwa na mawasiliano yoyote ya hizo procedure nyinyi na wenzenu kwa mujibu wa mkataba? Mlikaa kikao, mliandikia barua ili mkutane mzungumze ya nyinyi kushindwa na sababu mkazitoa?
Nafikiri kuna ambazo tulitoa aidha pale tulivyokuwa tukitembelewa na wageni kutoka serikalini.
Hiyo haiwezi ikachukuliwa kama ni nani, kama serious. Wewe mtu unasimamia mkataba unakwambia mwaka 2004 unatakiwa 2014.
Kikubwa ni swala la migogoro baina ya uwekezaji na wakulima, ambapo mkuu wa wilaya ya Muleba Mhandisi Richard Ruyango anaweka bayana chanzo cha migogoro hiyo.
Vile vijiji, kuna baadhi ya vijiji ambavyo vipo na vimesajiliwa, kuna shule, kuna zahanati, lakini ziko ndani ya nini? Ya ranchi. Kwa ni tatizo ambalo kwa mkuu wa wilaya kuweza kulimaliza sio rahisi, kwa sababu shule zimesajiliwa na serikali, tumejenga zahanati na serikali kwa kipindi kile, lakini kuna ranchi, mwenye ranchi yule sasa ana mifugo mle. Kwa ukienda pale wananchi wanalalamika.
Lakini wawekezaji wao wanaona mikono ya wanasiasa inachangia katika migogoro hiyo.
Na sisi tatizo letu kubwa linalotupata na uvamizi unaweza kutokea na uharibifu wa mali unakuja kwa sababu wanasiasa wanatupa upinzani sisi.
Baada ya mazungumzo ya muda mrefu, Waziri Mpina akatoa maamuzi ya wizara yake katika hatua za utatuzi wa migogoro hiyo.
Kama alikuwa anaandika kwa ajili ya kuidanganya serikali kwa njia anazozifahamu yeye, huu mkataba utakuwa kitanzi kwake, na kwa kweli yeye ndio atakuwa mfano na kielelezo cha watu ambao tutakawashughulikia bila msamaha katika kuhakikisha kwamba serikali hatuchezewi tena. Hatuwezi kuwa tunaletewa mikataba ya kuchezewa namna hii. Tumechelewa sana kupiga hatua kutokana na watu kutuchezea kwa kiwango kile. Hatuwezi kukubali kuchezewa sasa. Kama ni kuchezewa, tumechezewa sana, basi sasa inatosha.
Ziara ya Waziri Mpina mkoani hapa haikumwacha salama afisa uvuvi wa kituo cha Omlusagamba wilayani Ngara ambaye anatuhumiwa kusafirisha samaki kwenda nchini Burundi.
Sasa nimalizie kwa kusisitiza kwamba mtumishi yule asimamishwe kazi leo kufikia saa 6 niwe nimepata taarifa ya kusimamishwa kwake, na hatua za haraka ziendelee kuchukuliwa za kuhakikisha upelelezi unakamilika na ili aweze kushughulikiwa kwa mujibu wa sheria za nchi. Gari lile litaifishwe na serikali haraka. Mwanasheria wetu, wakili wetu wa serikali afanye hatua za haraka sana, tutaifishe lile gari.
Junior Mwemezi, Azam News, Kagera.